Nyingine zinachafua taswira ya polisi. Nyie kama jeshi la polisi mnatoa kauli gani kufuatia vitendo hivyo vya upotoshaji kuhusu mambo mbalimbali ya jeshi la polisi? Lakini pia mnajisikiaje mkiona kwamba mnafanya mambo mema lakini mnazungumzia tofauti na mnavyofanya? Karibu sana RPC kuendelea.
Labda nianze na hili la mwisho.
Naam.
Kama mmefuatilia, kuna baadhi ya makundi yanafurahia yanapoona hali ya usalama inakuwa haikutengamaa, na inapokuwa haikutengamaa wanalishutumu jeshi la polisi kushindwa kutekeleza majukumu yao. Kuna watu walikuwa wanafurahia sana unyang'anyi wa kutumia silaha, wakiona matukio yanafanyika saa 4 asubuhi, 2 asubuhi, watu wanaenda benki au wanatoka benki, walikuwa wanafurahia kuona kutokuwepo kwa utulivu. Na wako kwenye madaraja tofauti tofauti, wapo watu wa kiuchumi, wapo wa kijamii, na wakati mwingine hata watu wenye mitizamo ya kisiasa, kutegemea mlengo wa muhusika mwenyewe yukoje na jinsi anavyotutizama sisi na serikali yetu. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, Panya Road, historia yao ikoje? Ukifuatilia sana haya makundi kwa nyakati tofauti tofauti yalikuwa na majina tofauti tofauti. Kuna kipindi hawa Panya Road walikuwa wanaitwa Komando Yoso, walikuwa wanaanzia matukio Mabibo, wanakuja mpaka Kigogo, wanakuja Mkwajuni, wanaishia Mwananyamala. Wanafanya katika mifumo hii miaka zaidi ya 20 kama sikosei, walikuwa wanaitwa Komando Yoso. Kuna kipindi makundi kama haya haya ya rika hili hili yalikuwa yanaitwa Kiboko Msheli. Kwa wale waliokaa Dar es Salaam nadhani wanafahamu Kiboko Msheli walikuwa wanaitwa. Kuna kipindi makundi kama haya haya, watu kama hawa hawa wenye hulka hii na makosa kama haya haya walikuwa wanaitwa kumi ndani kumi nje. Maana wakati wa utekelezaji wa majukumu yao wakiwa wanavunja nyumba usiku, 10 wanaingia ndani na 10 wanabaki nje. Lakini leo makundi yanayofanana na hayo niliyoyataja leo wanaitwa Panya Road, lakini wengi wao ni rika la umri kama huu nilioutaja, miaka 14 na kuendelea, na baadaye wanakwenda kwenye mifumo, alafu baadaye hivyo hayo makundi yanaishi. Nini nimechokibaini mimi? Kwa mfano, kwenye baadhi ya watu niliowakamata na wananchi ukiwafuatilia, wengi wao ni makundi ya vijana yanayotenda matendo ya kihalifu.
Naam.
Mifumo ya kisheria inafanya kazi yake, wanakamatwa, wanapelekwa mahakamani, wengi wao wanapewa dhamana kwa kuwaona ni watoto, yani haki za binadamu hapo zinaanza kufanya kazi. Wanapewa dhamana kwamba warudi nje. Wakirudi nje, wao wanaendeleza uhalifu kwa sababu wanaona hakuna jambo lolote limefanyika. Lakini baadhi yao wanafikishwa mpaka mwisho wa kesi zao, wanapatikana na hatia. 14 anakuwa miaka 16, anafungwa miaka 3 kwa makosa ya kuvunja nyumba usiku na kuiba, na huruma mitigation ya kimahakama inatoka kwamba ni mtoto afungwe miaka 3. Kwa hiyo alikuwa na miaka 16 anatoka na miaka 19. Akitoka kwenye mfumo wa kisheria akirudi anaendeleza uhalifu wake. Lakini kuna wengine ni makundi wamekamatwa, mashtaka yameendeshwa, watu wametoa ushahidi, wamepatikana na hatia, wanafungwa labda miaka 7 au 5, wanakata rufaa dhidi ya hukumu walizozipata. Katika uendeshaji wa mashauri, kwenye mashauri ya kijinai, mahakama ya juu inapitia yale mashauri, inabaini baadhi ya vipengele vichache labda havikuzingatiwa wakati wa kutoa hukumu. Lakini hawa ni wahalifu, lakini mahakama kwa kufuata misingi ya kisheria inapitia na kuona kwamba misingi na mifumo ya kuwatii mahakama ikitimiza jukumu lao la kikatiba na haki ya mtuhumiwa inakuwa imeangaliwa. Yeye akitoka, basi ule mtizamo ambao amefanyiwa na sheria, badala ya kujirekebisha, anarudi tena kwenye mfumo wa kihalifu. Na akiwa kule jela wanakutana watu wengi, kwa mfano Dar es Salaam, wa Mabibo, wa Mbagala, wa Tegeta, wa labda Pugu Kirumba, Pugu Kichangani. Kwa hiyo wakitoka wanatafutana, baadaye wanaungana tena, halafu wanapanga kufanya vitendo kama hivi vya kihalifu. Kwa hiyo historia ya Panya Road imekuwa inaenda namna hiyo, ni makundi ya namna hiyo. Wengi hawajamaliza shule ya msingi, wengine wanamaliza shule ya msingi lakini wanakuwa wanazubazubaa, wengine wanajiunga kwenye makundi ya madawa ya kulevya, Lakini sehemu kubwa ya mazao ya wahalifu hawa unakuta ni jamii, masuala ya maadili, masuala ya malezi, yani wanakuwa hawana mtizamo, hawajui haki ya mtu mwingine, wanaangalia haki yao ya kuishi, lakini wanaishi kwa kutumia njia zisizo halali, na njia hizo mara kadhaa ndio zinaleta madhara makubwa kwa wananchi.
Asante sana RPC kwa majibu hayo. Lakini kwa jinsi ulivyoongea, unahisi kwa hiyo magerezani ndio sehemu ambayo inaweza ikawa inatengeneza Panya Road baada ya kumaliza hukumu zao, baada ya kukata rufaa na kutoka. Unahisi hiyo ndio sababu kubwa sana, au labda ni mambo mengine ya kimaadili katika jamii, malezi na makuzi katika familia? Lipi lina nguvu kati ya haya, RPC Muliro?
Kusema kweli, mahakama zinatimiza majukumu yake ya kisheria, lakini magereza pia yanatimiza majukumu yake ya kisheria. Kwa hiyo huwezi kuilaumu magereza wala huwezi kuilaumu mahakama. Tatizo kubwa linaanzia kwetu sisi wanafamilia, lakini jamii kwa ujumla, kuona kwamba kuna makundi ya vijana ambayo yamekaa hayana uelekeo, kwa hiyo yanautafuta fursa ya kuona wanafanyaje, matokeo yake wanajiingiza kwenye vitendo vya kihalifu. Kwa hiyo magereza imetimiza vizuri majukumu yake, kwa sababu huwezi kukaa kule kwa kukiuka sheria au huwezi kwenda kule kwa kukiuka sheria. Kwa hiyo vyombo hivi vya dola, mahakama na magereza, wanatimiza majukumu yao. Jukumu kubwa lipo kwetu sisi wanafamilia, lakini jamii kwa ujumla, kuona nini tufanye kama suluhisho la kudumu dhidi ya haya makundi ya wahalifu ambao wengi wao ni vijana, ambao kimsingi sisi tunafanya tulichokifanya na wanaenda mahakamani, lakini bado unakuta baada ya miaka kadhaa masuala yanajirudia.
Na kuna tetesi kwamba pengine wafungwa wanaotoka magerezani wanapotoka kule tayari wana mindset ya kihalifu, wanapokuja huku mitaani wanawafundisha vijana wadogo wadogo, wanakuwa wanawatumia. Yaani ni kama vijana hawa wadogo sasa ambao hawajamaliza darasa la saba, ambao tayari wameshaingia kwenye mazingira kidogo ambayo yanawatoa kwenye ujana wa kawaida na kupeleka kwenye uhalifu zaidi. Inawezekana wana watu ambao wako nyuma yao, na kwa jinsi ambavyo mitandao inaongea ni kama wafungwa wale wanaotoka gerezani, wafungwa wastaafu, watu waliomaliza vifungo, waliosamehewa kutoka kwa namna zote zote, wanaweza kuwa wanawafundisha. Hilo likoje kwako RPC? Linaweza likawa lina nia au unalionaje? Uhusiano kati ya wafungwa wanaotoka magerezani na kuongezeko la Panya Road ukoje?
Kwanza uko uhusiano wa karibu, kwa sababu baadhi ya makundi tumewakamata na kuyapeleka mahakamani. Unakuta kwenye kundi la watu 10 wamo watu watatu ambao tayari walishapita kwenye mifumo hii ya kisheria, kwa maana walishapita polisi, wakaenda mahakamani, lakini wakaenda mahabusu au magereza. Wakatoka kwa sababu mbalimbali za kisheria, na wakirudi wanajiunga kwa kutumia watu wengine wapya. Kwa hiyo rekodi ya watu wa zamani inaunganika na rekodi ya watu wapya, unakuta wanatenda tukio la kihalifu. Kwa hiyo unaweza ukaona connection ya namna hiyo ipo, japokuwa kwa sehemu kubwa swala la uhalifu linasababishwa na mambo mengi sana. Zipo sababu nyingi ambazo zinachangia mtu kuweza kutenda makosa ya kihalifu, lakini sisi jukumu letu, pamoja na sababu hizo, bado swala la msingi linabaki pale pale. Jeshi la polisi linalo jukumu la kisheria kuhakikisha kwamba maeneo mbalimbali ya kijamii yanakuwa salama. Yanakuwa vipi salama? Nyie polisi ndio mmesomea. Mnafanya nini kuzuia? Mnafanya nini kupeleleza? Mnafanyaje kukamata? Wananchi wanachotaka ni usalama, bila kujali hizo sababu zinazojitokeza.
Na hilo limethibitika kwani kujaribu kuangalia maoni mbalimbali ya wananchi, wao wanaona hata kutumia nguvu ya kadri inaweza ikawa ni kosa, au kutumia utaratibu wa kawaida wa sheria inaweza ikawa ni kosa. Jaribu kuangalia, nimeona kwenye vyombo vya habari wapo wananchi wanaosema Panya Road kwa sababu wanaua watu na wao wauawe. Yani wanatamani jeshi la polisi lisitumie utaratibu ule wa kawaida. Kwa hiyo nadhani ni kweli kwamba wananchi wanachotamani wao ni usalama kwa kiwango cha juu kabisa. Asante. Yes, karibu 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 karibu.
Kwanza ni kweli, kwa mfano hawa wahalifu wanakaa na wananchi, Lakini wahalifu hawa wanafahamu jitihada kubwa ambazo zimekwisha fanywa na jeshi la polisi, kwa maana wanakamatwa, wanapelekwa mahakamani na misingi ya haki za binadamu inazingatiwa, haki za watuhumiwa, dhamana ni haki za watuhumiwa. Kwa hiyo wanashangaa wanapomwona mtu aliyemkata mtu panga na kumsababishia jeraha kubwa anapelekwa mahakamani. Wanaishangaa ile sheria ambayo inasema dhamana ni haki ya mtuhumiwa na mtu haonekani kwamba ana hatia mpaka ushahidi utolewe. Kwa hiyo anapotoka kwa dhamana, wananchi wanasema wao ndio wameathirika, ndio unakuta wanafanya maamuzi, wanasema sisi tunamuua kwa sababu vyombo vimeshindwa, au wanakwenda kushambulia nyumba ya mhalifu na baba yake na mama yake, wanasema tunaichoma moto nyumba hii. Kwa hiyo unaweza kuona msuguano uliopo sasa hivi kati ya sheria na jinsi ambavyo tunashughulika na wahalifu hawa na jinsi mifumo hii ambavyo inawapa haki watu wote, watuhumiwa pamoja na wasimamizi wa sheria, ambavyo sasa wananchi wanafikia hatua ya kusema sasa basi. Kwa hiyo wananchi wakati mwingine kwa habari za kiintelijensia wanataka kuchukua hatua za kuwamaliza kabisa wale wanaowajua kwamba wanajihusisha na matendo haya ya kihalifu, na sisi tunaingilia kati kuhakikisha kwamba mifumo ya utawala wa sheria lazima izingatiwe. Ndio maana tunafanya operation za kuwafuatilia na kuwakamata kwa lengo la kuwafikisha mahakamani wahusika.
Na kwa mfano RPC Muliro, ukiulizwa operation hizi za kukamata Panya Road kwa jiji la Dar es Salaam zimefanikiwa kwa asilimia ngapi? Utajibu nini? Yaani kwa namba kwamba ni asilimia 100, 90, 80 au wewe kwako hilo lina sura gani? Karibu.
Mimi nikiulizwa leo kwamba imefanikiwa kwa asilimia ngapi, nakwambia imefanikiwa kwa asilimia 87, kwa sababu 13 bado kuna makundi baada ya heka heka, msuko msuko dhidi ya makundi haya kuwa mkubwa wa kufuatilia nyumba kwa nyumba, mitaa kwa mitaa, maeneo ya kifamilia. Baadhi yao wamekimbia, baadhi yao wametoroka kwenye maeneo tunayatambua. Kwa hiyo asilimia 87 tumefanikiwa, hii 13 bado tunaendelea nayo mpaka wananchi wasahau ili swala linaitwa Panya Road au masuala mengine ya kihalifu, warudi katika shughuli zao za kawaida za kiuchumi, kisiasa pamoja na kijamii.
Asante sana kamanda wa polisi, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Dar es Salaam kwa maelezo hayo mazuri kabisa. Nadhani tumejaribu kuangazia scope yote ya operation hizo za jeshi la polisi, hatua mbalimbali ambazo nyinyi kama polisi mmekuwa mkizichukua katika kuhakikisha raia na wananchi wanabaki salama, hususan hapa mkoa wa Dar es Salaam kwa wewe RPC Muliro. Lakini tumemsikia pia RPC wa Mbeya kwenye hili alisema kwamba hamna sababu ya mtu kuwa mhalifu kama ni hali ngumu ya kiuchumi, tayari kuna mfuko wa TASAF, tayari kuna njia nyingi nyingi za kujikwamua. Kwa hiyo utakapoamua kwenda kwenye njia ya uhalifu basi